Karibu tena. Kizazaa kimeshuhudiwa kati ya polisi na wakazi wa kijiji cha Gesabakwa, eneo bunge la Nyaribari Chache, kufuatia eneo bunge la Nyaribari Masaba, kufuatia hatua ya mahakama kumfurusha kikongwe mmoja. Noel Munguti na taarifa hiyo na zingine za kaunti.
Kivumbi kilinuka pindi askari wa kituo cha Masimba walipotaka kumfurusha Agnes Obuna baada ya mahakama kuamuru kuuzwa kwa mali yake. Inadaiwa mke mwenza Priscilla Ombuna ndiye alipeleka kesi mahakamani ili Agnes afurushwe. Hata baada ya polisi kusisitiza wako na kibali, wenyeji wanadai kina mama hawa walikuwa wameolewa nyumba moja.
Wakati waliletwa wawili, na huyu alikuwa analeta hawa mabibi ameaga dunia. Sasa akawacha hawa wanawake.
Kwingineko katika kaunti ya Lamu, zaidi ya wakazi 1000 wa eneo la Hindi wamefanya maandamano ya amani kushinikiza gavana wa Lamu Yasin Twaha kujitokeza wazi na kuzungumzia swala la mashamba yao kunyakuliwa na mabwenyenye. Wakazi hao wamefanya maandamano kutoka Hindi hadi Mokowe wakitaka Twaha kuamua ukweli wa mashamba hayo. Na katika kijiji cha Kihara, kaunti ya Kiambu, familia mbili zimetaka uchunguzi wa kina kufanyika katika hospitali ya Kihara kubaini kilichosababisha kupoteza kwa sehemu za mwili za wana wawili baada ya kufanyiwa matibabu kwenye hospitali hiyo. Mwana mmoja alipoteza mkono huku mwingine akipoteza mkono na mguu. Kina mama hawa wanaeleza changamoto wanazopitia kwani wana wao wanahitaji huduma maalum. Serikali ya kaunti imedai kuwa uchunguzi umeanzishwa kubainisha kisa hicho. Hatimaye katika kaunti ya Machakos, jamii ya mwenda zake Samuel Mulei Kioko wa umri wa miaka 87 imebaki gizani baada ya kukosa mwili wa mwenda zake katika chumba cha maiti cha Montezuma huko Machakos. Mwenda zake alikuwa azikwe leo katika kijiji cha Masii, Mwala, kaunti ya Machakos. Juhudi za kuwasiliana na wasimamizi wa chumba hicho hazikufua dafu, ila inasemekana kuwa wameanzisha uchunguzi kutafuta mwili huo. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.